Ama mwenzetu Twala alikuwa hodari sana wa kufanya kazi, basi mara nyingi yeye, lakini alikuwa na ila hamsaidii mtu mwingine yote akimaliza kazi yake, hiyo ndio ila yake, hamsaidii. Jimi Ringo, Mdungi Usi walikuwa haiwezi kazi, na hasa Mdungi Usi, hasa Mdungi Usi alikuwa dhaifu sana. Hata maskini siku moja tunalima Kinumoshi katika bwawa la matope, tunang'oa ile magomba kofi. Basi Mdungi Usi kumbe pale pahala palikuwa na ile ardhi inaovuta, manake anakwenda chini tunamuona mpaka imemfika shingoni hivi, tukamtupia majembe, anavuta Mdungi Usi mpaka nje. Kama sivyo nafikiri angefunikika na ile ardhi ilikuwa kama inakuchukua hivi, unakwenda za quicksand ilikuwa. Akavutwa kwa majembe, akavutwa mpaka nje. Basi tumekwenda hivyo, tumekaa kwa mwaka unusu au miwili. Siku moja ghafla akaja akachukuliwa Jaha Ubwa, kaitwa akapandishwa katika gari akaitwa mjini, hatukujua wapi kenda. Siku hiyo Twala aliingia, bado Twala tupo pamoja, aliingiwa na hofu sana. Tumekaa hapa, akaniambia unajua mimi na hofu kuchukuliwa huyu. Nikamwambia nini ndio tuko hofu bwana? Akaniambia sikiliza bwana, hawa watu hawa Mdungi Usi na Jaha Ubwa, Saidi Njugu, na Saidi Njugu tulikuwa naye jela tu. Anasema watu hawa dhaifu sana hawa, mimi nipo, hawa ndio waliomtesa Athman Sharifu zaidi, wamemtesa hawa. Alipotiwa ndani Athman Sharifu mara ya kwanza, halafu akatolewa na Nyerere akarejeshwa kazini. Karume haikumfurahisha ile, alifanya mipango mpaka ikawa alete tena Athman jela, na mpango huyo ilikuwa hawa watu watatu hawa aliwatumilia hawa wamwambie Nyerere kwamba sisi Athman Sharifu alipokuwa Marekani akituletea sisi barua ya kutaka kupindua serikali, na akasema kule kishakodi askari wa kukodishwa atawaleta huku, na alitutuma sisi tuanze kuangalia vituo vya jeshi vipi vilivyokuwa na tumpe ripoti yote. Alipokuja akaja Athman Sharifu ndio akakamatwa, na hao ndio wamtesa, na huyu Jaha Ubwa leo anaweza kwenda kututesa sisi huko, akasema akatusingizia uongo wa mambo, tukapata adhabu zaidi. Ndio hiyo hofu yangu mimi, namjua mimi hawa. Akanitena mimi hofu vile vile. Kuna hiyo baada tena. Tumekaa baada ya siku tatu nne akarejea. Lakini akasema kitu chochote na sisi. Anavutana yeye na Mdungi Usi, wananong'ona wenyewe na yeye sijui nini anachokisema, nini anachokifanya sijui. Nini anachoambiwa alipoitwa kule, hapana mtu anajua. Tumekaa hata siku hiyo, katika jumla ya siku tena tumeshafika labda miaka miwili tumekutana. Usiku mimi katika banda nilokuwa nikikaa mimi nikikaa na Mdungi Usi, banda langu. Banda la pili langoni alikuwepo Jimi Ringo, lingine alikuwepo Abu Nadhifu, wengine alikuwepo Jaha. Asubuhi kwetu sisi tumeshafungiwa labda kiasi saa 1 usiku, maana nilikuwa tumeshasali magharibi, ukafunguliwa mlango. Na si desturi mlango wa jela ukishafungwa haufunguliwi mpaka asubuhi, lakini kitoka zao zao anakuja chief anafungua, akafungua mlango, akaitwa Mdungi Usi, Mdungi Usi toka, chukua na kirago chako chote. Akachukua. Sasa kijela kusema labda mheshimiwa bwana anatolewa, labda ndio anapewa ruhusa, washafikiri huko wamtoe. Katolewa mlango kafungwa. Asubuhi tunaamka kwenda kuchukua uji wetu. Banda hili sisi tunasema jana katolewa mlango, la na kwetu katolewa bwana nani Jaha Ubwa, na wasa na kwetu katolewa kama nani Nadhifu Khamis Masoud nao Jimi Ringo katolewa. Ikawa watu watano wote wametolewa, kila banda katolewa mtu.
Ndio tunaambizana sasa, ndio wamekwenda wapi hao? Wamechukuliwa, labda wametolewa na kutolewa bwana, tunasema labda hivi au labda hivi. Basi sote pale kila mmoja akajua kama jamaa wamechukuliwa. Sasa wapi wamepelekwa? Wametolewa au kuna jambo gani? Ikawa hatujui. Hofu zinakuja kwamba do na sisi tukatolewa vile vile, mbona hivi? Lakini duniani unajua kwamba mambo mengi ya nje tukiyapata kutokana na wale wale wanaotulinda, wale maaskari ndio mara nyingi wakitupa habari wale. Siku hiyo mmoja katika maaskari wakatuvuta baadhi yetu upande hivi, nafanya kazi, akasema bwana, wenzenu waliotolewa wale hawapo tena duniani bwana. No. Tumo kazini bwana, kwamba asema hawamo duniani, mwasha waondoa wenzao. Hizo tunatetemeka, tunaona ikiwa hawa wana wenzao, sisi tutakuwaje? Hivyo ndio tuambia, sema lakini msiseme kitu chochote. Tukasema hatusemi, tuseme nini bwana? Hatusemi lolote. Sasa basi nakwambieni kwamba ushakwenda. Basi wamewachukua bwana, wamekwenda kuwaua kina Mdungi Usi, Jaha Ubwa na wote wameua, wote wameuliwa, na mpaka leo hajaambiwa la watu wao wala mtu yoyote. Watu waliowaua wao kina Twala, kina Muhamed Salim Jinja, kina wote, kina Komanyongo, kina nani hawa mpaka hii leo miaka sasa mtu hajaambiwa kwamba bwana mtu wako bwana ameuliwa. Watu wenyewe tu wameona umeshakwenda watu wetu. Mwanamke aliokuwa ndio mwenyewe ndio aliokuwa tena siku kaida tena ndio imekwisha kwisha, ndio basi kisha mtoto kishajua kwa hana baba basi. Lakini serikali mpaka hii leo, lakini wallahi tunaiambia serikali yoyote tukuwepo Zanzibar, iko siku lazima wananchi wa Zanzibar muitake serikali ieleze vifo vya watu hao vimekwenda vipi na wapi wapo, na si kama wanavyosema wengine wenzetu jamaa wanaosema, wanaona kama waliouliwa ni Jaha Ubwa, Twala. Ukisoma katika magazeti mengine tunaona waliouliwa ni Twala, Jaha Ubwa, Mdungi Usi. La, sio hivyo. Kwani kina Muhamed Salim Jinja si watu? Kina Said Komanyongo si watu? Kina Hamza si watu? Kina Sheikh Amor Zahor si watu? Na wao wameuliwa vile vile. Kosa gani walilofanya? Kama walivyokuwa hawa hakufanya kosa, basi na hawa hakufanya kosa vile vile, tena hawa zaidi. Maana angalau hawa kina Mdungi na kina Jaha na kina Twala walishiriki na wao katika kuwaua watu, walikushiriki ikiwa ilipasishwa katika Baraza la Mapinduzi, walikuwemo baadhi yao. Hawa hakuwemo kote huko, wameuliwa na hawa. Lakini tunaiambia serikali ya Unguja yoyote itokuwepo serikali itakuwa ni wajibu wake kuwaeleza wananchi watu hawa ikiwa wapo wako pahala gani, ikiwa jela ya bara, ikiwa jela ya Zanzibar, ikiwa shimoni, ikiwa wameuliwa. Lakini haki wananchi wa Zanzibar wajue nini kilichopita juu ya watu hawa, sio basi tu ya basi. Na haki lazima itendwe, lazima itendwe haki, ikiwa atakuwepo waliofanya hayo, ikiwa hakuwepo, lakini haki lazima ipitishwe, si basi kwa mauliwa tu basi. La, haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu kwanza wako waliouliwa katika mapinduzi hawakupigana, wameuliwa majumbani mwao, lakini watu hawa wamekuwa ndani ya mikono yao, wamewakamata ndani ya mikono yao, wameweka katika magereza yao. Vipi hukumu mmeitoa? Mmefungwa miaka 10. Hawa kina Twala, kina Jimi Ringo, kina Mdungi Usi wamefungwa miaka 10, si ndio hukumu hiyo tena?
Sasa ilikwendaje hata ikapitishwa hukumu nyingine asili ya kuuliwa? Wameuliwa watu kina Busaidi wale kundi lingine, Salim Ahmed na wazee wale wa Kitumbatu na jamaa wale Kingazija, kama wale jamaa Ngazija, mmoja huyu katika wale grupu ya kina Mohamed nani Ahmed Said Usaidi, weme mmoja huyo mzee akingazija, kijana si mzee, kijana, wallahi tuko ndani kwa bwana mkwe, amechukuliwa kijana huyo akamwagiwa petroli akawashwa kama wallahi, akatupiwa moto anawaka, akafunikwa magunia gunia, akaletwa akalazwa katika sakafu chini. Wallahi anapoondolewa ngozi zinabakia pale chini. Na vijana kina Abdul Latif wanajua hadithi, tulikuwa tuko jela wakati huo sote tuko kwa Mandela wakati huo, wallahi ngozi zinabakia ndani. Na anawafanya hiyo anaitwa Musa Makwega, mtoto wa Kiunguja, kazaliwa pale Unguja, kweli wazee wake kutoka Mabara, lakini yeye kazaliwa Unguja. Musa Makwega, nasikia kwa sasa kafa, wengine nasema kapata wazimu, sijui vipi. Alifungua chumba chetu, seli yetu alifungua, akasema ninakwenda kumtesa jamaa yenu sasa, mtasikia sema kelele. Kumbe ndo kamchukua huyo, kenda kamtoa nje, katoa mafuta. Alikuwa nafikiri wakati ule alikuwa chumba kimoja na Saidi Abdallah Hugo, manake alikamatwa Saidi kwa kukimbia Twala gerezani, yeye na Majura wanapokimbia gerezani, katika kukimbia kwao wakaenda Malindi. Walipokuwa na Malindi wakawa hakupata msaada wote kwa walomwendea, wakaondoka wakaja Vikokotoni kwa Maalim Said Abdallah Hugo, wakaenda kwake kwa sababu walisoma pamoja teachers training. Walipokwenda kule Saidi akahofu, akaambia dada, mimi siwezi kuwekeni, lakini baadhi ya watu waliwaona wanamwingia mle, wakapeleka habari, lakini hakukutikana ndani kwake Saidi, ameshakwenda zao, lakini akachukuliwa jua hivyo. Saidi huo akaletwa mlango wa nyuma, akatiwa ndani. Basi huyu kijana huyo Kingazija walikuwa seli moja huyo, wakaenda kamtia moto, wakamtia moto kiasi ya uhabithi. Manake namna hii, fikiri vipi binadamu inakujia katika akili yako, uchukue petroli umwagie binadamu mwenzio, na yote wameyafanya haya katika huyo wanaita security huko ya mapinduzi, wameyafanya yote hayo. Uhabithi namna hiyo unamfika kumtia mtu petroli.